Namba 4 Emmanuel.
Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Hii ni hadithi ya ushujaa na ujasiri. Baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza, vijana wa Tembo Warriors walisimama imara, walipambana. Katika mchezo wa second half, Tembo Warriors wameonyesha walicho nacho, wameitandika Uganda goli 4-1. Na hili si tu goli, ni ujumbe. Salim Chambo kafunga 2, huku Alicheche akiwa amemwaga la kwake na Mudrik Mohamed akipigilia msumari wa mwisho. Baada ya mchezo huo, kocha Ivo Mapunda alikuwa na haya ya kuzungumza.
Nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba mechi ya leo tumeweza kushinda. Ilikuwa ni mechi ambayo sio rahisi, ni ngumu, ilitakiwa kwa vyovyote vile tuweze kushinda. Lakini kikubwa ambacho tumekifanyia kazi ni makosa ambayo tuliyafanya mechi na Kenya. Yale makosa yote ambayo tuliyafanya tumesawazisha na hatimaye kuweza kupata ushindi ulio mnono wa goli 5, na nadhani hii bado itatupeleka vizuri kuona namna gani tunaenda kucheza na mwenyeji Burundi na kuweza kupata ushindi. Zaidi ni washukuru wachezaji kwa kufanya kile ambacho tumekitarajia. Tuliwaambia twende tukacheze, twende tucheze mpira, na ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa Burundi, mechi iliyopita ishakuwa ni history. Sasa tunaangalia Burundi, mechi ambayo tunatarajia kwamba itakuwa ni ngumu pia, ambayo lazima pia tushinde ili tuweze kuingia fainali.
Hakuwa kocha Ivo Mapunda peke yake aliyezungumza, lakini nahodha wa timu hiyo naye alikuwa na maneno haya.
Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata alama tatu ambazo zimetufanya tuweze kusonga mbele, kusogea hatua ya nusu fainali. Kwanza kubwa zaidi nashukuru mashabiki wa hapa Burundi, lakini pia nashukuru Watanzania ambao walikuwa nyumbani na walikuwa maeneo mbalimbali kwa sala na dua ili kuhakikisha timu wanaweza kupata ushindi. Kwa hiyo kama wachezaji tunawashukuru. Leo tunasema kwamba mchezo wa leo umekwisha, bado kesho tuna mchezo unaofuata na Burundi, lakini kwamba tunasema kwetu sisi kila mchezo ni fainali. Kwa hiyo mapungufu ambayo tuliyofanya jana, lakini benchi la ufundi waliyaona, walikaa na wakayafanyia kazi, hatimaye leo tumeweza kupata ushindi.
Ulikuwa ni mchezo mzuri. Hata makamu wa pili wa rais wa chama cha soka la watu wenye ulemavu Rahel Pallangyo alisema
Kwa kweli ulikuwa mchezo wa ushindani, lakini Tanzania tumeshinda kwa magoli 4-1 dhidi ya Uganda. Tunashukuru serikali kupitia Baraza la Michezo Tanzania kwa jinsi ambapo wametuunga mkono kuanzia safari yetu tulipotoka Dar es Salaam mpaka leo tumefuzu nusu fainali. Cha msingi zaidi tunaomba Tanzania waendelee kutuombea ili kesho tushinde mchezo wetu dhidi ya wenyeji Uganda na tufuzu fainali. Mashindano ni mazuri, ratiba tu ndio iko ngumu, lakini hali ya hewa sio mbaya sana, japokuwa na joto ambalo halina jua kali sana. Kwa hiyo ndio hali ambayo imewakumba wachezaji kidogo.
yote ni heri, ushujaa unazaliwa kwenye changamoto, na Tembo Warriors wameonyesha hilo. Sasa safari inaendelea, safari ya kuelekea fainali. Tukutane saa 8 hapo Bujumbura, tuone mambo yanavyojiri.